Kuacha hiyo miradi. Hiyo miradi ni muhimu sana, kila mmoja una umuhimu wake.
Huyu hapa.
Ah, Alhaji Mangungu hata eleweki mwenyewe kwanza hajielewi, anaona mambo mengi tu, anaingilia huko anatokea huko.
Alhaji Mangungu.
Ataondoka sasa hivi.
Kwa wale wote ambao wanatarajia kusafiri, tafadhali naomba tuingie ndani ya treni. Kwa wale wote ambao tunataraji kusafiri, tafadhali naomba tuingie ndani ya treni. Kwa wale wote ambao mpaka sasa hatujaingia ndani ya treni, tunatarajia kusafiri, tafadhali naomba tuingie ndani ya treni.
Mpaka rais atoke.
Nambonyeza tunga.
Shwari, kwema.
Atasimama wafuata
Wenzenu Abudu na yule, angalia Abudu analia magari yake 50 kaweka yako nani pale yako yamekaa hayana abiria 50 Abudu.
pale mlangoni atafunga.
Ala, unauliza?
Kapaki mimi sikuwa naongea juzi.
Kapaki magari 50. Shabibu naye kapaki magari yake.
Magari
Akili sasa inacheza watafute ruti sehemu nyingine.
kwa sababu Shabibu juzi na jana gari zinaenda watu 16.
Dodoma imesha na watu.
Tumehamia huku.
Sasa watu wakaamua kutumia bundi kuzuia treni.
Umesikia? Maana Abudi alikuwa anapeleka magari 16, sasa hivi anapeleka magari manne kwa siku.
Angalia eti sikiliza. Ila angalia hii tekniki yetu bundi na ngedere ndio amezuia. Kwa bundi moja katumia masaa mawili na ngedere masaa. Wakija watano.
Kwa wale wote ambao tunatarajia kusafiri na treni yetu, ikiwa mpaka sasa bado
Unasikia Hamisi?
Bwana, ila jamaa amekosa abiria bundi.
hujaingia ndani ya treni, tafadhali naomba uingie ndani ya treni, kwani baada ya muda mchache treni yetu itaanza
Sikia, kwambie Abudi inakaa pale inatumia 3 hours kujaza basi moja.
Wakati Abudu
safari.
Pale.
Kwa wale wote ambao mpaka sasa hatujaingia ndani ya treni na
alikuwa tukienda wanajaa wengine watatu. Walikuwa na
Kuna kampuni kama nne hivi zilikuwa naenda Morogoro zimeacha.
tunataraji kusafiri na treni yetu, tafadhali naomba tuingie ndani ya treni.
zimeacha. Zimeparalyze, yani zenyewe zimepigwa na kama stuck.
Sio kama Abudi alikuwa anapeleka basi 16, anapeleka manne na anajaa kwa siku inakuwa.
Zimetulia.
Jana ananiambia wenyewe abiria. Yeye alikuwa ananiambia mwenyewe Abudi.
Kwa hiyo sasa hivi
Waingie bwana.
Tena sasa.
Hamna kitu.
Hawajamwambia.
Waendaji mwingine.
Oya, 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 live, live, live.
CCM oye! Asante. Kurasa 303 oye!
Taratibu, taratibu.
Taratibu.
Sawa, taratibu.
Za siku huku kuna ubwabwa na maharage huku. Hali zenu jamani? Hamjambo wote, marahaba. Hali zenu, marahaba. Hamjatosheka na kamera? Marahaba, marahaba. Haya.
Hello again.
Hi.
These guys are not putting me in the train. They couldn't find me.
They are not.
They couldn't find me a seat.
Okay. So you wait. Okay.
Nyosha mkono juu, nyosha mkono juu. Nyosha mkono juu.
Marahaba, marahaba. Hamjambo. TBC oye. Mambo zenu? Marahaba, salama. Kamwingiza nani huyu? Wewe waziri. Kamwingiza nani huyu? Haya, salama. Wazima. Hamjambo. Wazima wote, alaikum salam. Ah, it's here.
Yes.
Okay. Alaikum salam. Cheche, the first seat, the second seat.
Any.
Any.
Yes. Kama la kwako.
Asante za siku. Unaendeleaje? Nimefurahi kukuona.
Mimi vile vile tena hasa kuongea na wewe najisikia amani sana.
Asante. Asante. Amani. Nashukuru sana. Baby Kabaye, mambo yako za siku?
Na mama, namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah.
Umenitupa.
Naona unaendelea kutuletea maboresho mama.
Waandishi wote wakubwa wako hapa.
Ndio.
Marahaba, salama. Marahaba. Salama.
Naam mama, umekuja tunafurahia safari ya SGR. Hongera sana, hongera wote kabisa mama.
Tuongere wote. Watanzania wote ongereni.
Yaani tunakaa kwa fahari, tunashukuru. Wewe unajisikiaje?
Kabisa kabisa. Oh, very good. Niliwahi kusafiri na treni mara moja.
Naam.
That was 8 mapema 80. Nilikuwa nakwenda Esami, nilikuwa enlisted kwenye short course. Kwa nikapanda Dar es Salaam hapa kupita hivi Tanga Moshi kwenda Esami. Viti vimenyofoka, sponji ziko nje, sijui kama hakukuwa na wadudu mle ndani, ni mbovu. Akaja mmoja sijui akanionea huruma, akaniambia basi twende klasi hiyo. Nikafika hiyo first class. Oh, lo, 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 hapa pazuri mara 100.
Eh?
Vumbi mpaka unafika vumbi umejaa hivi.
Ehe.
Sasa kutoka kule mpaka hapa, mi namshukuru Mungu sana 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 sana, na namshukuru Mungu kwamba hii safari ya kufika hapa Mungu amejalia nifike nayo mimi.
Alhamdulillah.
Mi nashukuru Mungu sana na namwomba Mungu tumalize njia yote mpaka tukaungane na Bukoba, Burundi, tukaungane na Burundi.
Asante sana. Mwanza, Burundi, he?
No, hii baadaye.
No, wanataka
Wanataka sasa hivi. Okay. Hatufanyi mahojiano sasa hivi. Sasa hivi ni tunapiga tu.
watu wangu wanataka tu wasikie sauti ninachosema.
Basi mama, wakati tunaendelea, labda unaweza kutuambia, umesema vizuri sana, nataka tufike mpaka Burundi. Nini ambao ndio inakupatia ile azma ya kuendelea na hili dude hili inakupatia nguvu ya kuendelea na mradi huu?
Yeah. Ni nani yale African Free Trade Area, kwa sababu kwa nini tunang'ang'ana na masoko? Mnanisikia? Mnasikia? Kwa nini tunang'ang'ana na masoko ya nje? Kwa sababu Afrika iko disconnected. Kama tungekuwa connected vizuri kwa bahari, kwa njia kavu, kwa reli, kwa anga, Afrika tungefanya biashara wenyewe ndani kwa ndani, wala tusingekuwa na haja ya kupeleka nje tukapangiwa bei. Tungepangiana bei wenyewe ndani. Anayezalisha kofi anampa asiyezalisha, anayezalisha muhogo anampa asiyezalisha, hivyo. Lakini kwa sababu hatujakuwa connected, hatuwezi kufanya biashara. So kinachotufanya kinisukume Kuungana na Burundi na DRC. Kama mnavyojua DRC ni soko kubwa.
Kabisa.
DRC imetoka East Africa mpaka West Africa, kote huko ni pande la DRC. Kwa hiyo tukiweza kuunganisha kupitia Burundi kwenda DRC, hatuhitaji soko la nje. Nje zaidi ya hapo, kila kitu tutauza DRC.
Ni kweli. Lakini pia mama, hii inaungana na Royal Tour kwa sababu sasa kwenye utalii unaona watu wanakuja wanatembea.
Yeah.
Ni kweli.
Na nilikuwa naongea na manager hapa kwamba sasa hivi wameanza kuona watu wanaokwenda Mikumi sasa hivi hawachukui tena vindege vidogo vile, wanakuja hapa kuchukua tiketi mpaka Morogoro, pale wana drive kumaliza Mikumi. Na kwa maana hiyo akaniambia kuna njia ambayo inatoka Kilosa, ni fupi, inataka tu barabara kuunganisha, anaweza akashushia Kilosa, watalii wakachukua kutoka Kilosa wakaenda. Kwa hiyo development inazaa challenge nyingine za kuzifanyia kazi, wataijenga.
Mama, historia hii hapa. Hii hapa historia, bismillah, historia hii hapa.
Bismillah. Bismillah, tunaanza safari.
Hongera sana sana mama.
Bismillah.
Hongera sana mama.
Asante.
Hongera sana.
Yeah, it's a history.
Najua unachanja mbuga sana na gari wakati unaenda kwenye ziara zako. Kwa hivyo kuna maeneo labda leo ndo utaona tofauti
Yes, ndani ndani huko.
ndani ndani huku. Utaona uzuri na ubora wa Tanzania ukipita pale Morogoro.
Kabisa. Kabisa, kabisa.
Unafikiri labda swali tu, muda wa kampeni ukifika, unafikiri utakuwa utatumia treni?
Vyombo vyote.
Vyombo
Kuna maeneo ufiki kwa treni, ufiki kwa nini? Kwa tutakwenda na magari, tutakwenda na treni, tutakwenda na helikopta. Lazima tuwafikie wananchi kote, si ndio?
Ni kweli kabisa, kweli kabisa. Lakini jambo jema,
Kabisa.
wametuambia sasa hivi ni masaa 3 dakika 25.
Na hiyo with controlled speed. Wakiachia full speed wanaweza wakaenda kwa masaa 2.5. Hii ni controlled kwa sababu ndo tunaanza.
Kuna maana gani? Kwa sababu tu tunaanza. Okay.
Haja ikitokea mbele huko basi watazi. Sasa hivi ndo tunaanza. Nadhani wanataka kusikia pia maoni ya watu. Je, waachie au wasubiri? Na kwenda Dodoma watu wanatumia 8 hours kwa mabasi.
Yes.
Yeah. Mi msafara wangu natumia 4.5 hours. Sasa nikitumia treni 3 hours nimesave sana sana sana, na watu wengi zaidi.
Kabisa, na watu wengi zaidi. Kabisa, kabisa.
Lakini disadvantage moja ambayo already imeanza kuonekana ni kupungua kwa mabasi barabarani, which is kwa wafanya biashara ni mbaya, lakini kwa nchi ni nzuri kwa sababu inapunguza ajali pia, na sasa usafiri barabarani unakuwa controlled vizuri.
Naam. Ni kweli.
Lakini sasa wanapunguza mabasi eneo moja ambalo tayari kuna hii development. Lakini Tanzania ni kubwa, kuna maeneo mengine ambayo haya mabasi yanahitajika huko, kwa sasa yatakwenda kule.
Kabisa, ndio. Umezungumza kuhusu Intra-Trade Africa.
Hii kitu nilikuwa sijaona, si unaona? Leo ninapita kwa juu juu hivi ninaona hapa, sijui ni wapi, sijui.
Nauliza ile Intra Free Trade umezungumza sasa hivi, ni vizuri kwa sababu hii ni passenger train, yani ni abiria. Je, tuna mpango wa kuongeza cargo ambayo itakuwa treni ya mizigo ili tuweze kusafirisha mizigo kwa urahisi?
Na ndio madhumuni ya hii train, ya hii SGR. Madhumuni yake ni hiyo, kufacilitate trade Tanzania na nchi jirani. Ya, kwa hiyo tuna mabehewa mengi tu, mengi ya mizigo. Tapakia mizigo, tapakia mafuta, kusafirisha mafuta kutoka sisi huko, si ndio tunajidai na bandari yetu.
Ndio. Yes.
Mizigo yote ya hili eneo inashushwa kwetu.
Ndio.
Kwa hiyo itakuwa sasa rahisi kwa wateja wetu kuwapelekea mizigo yao kwa haraka kuliko ilivyokuwa mwanzo kwa kutumia malori.
Malori. Hiyo ita affect vipi biashara ya malori? Kwa sababu hao pia nao.
Itakuwa affected kidogo, lakini kama nilivyosema Tanzania ni kubwa, kuna maeneo hicho hakuna, wa shift sasa waende upande huo.
Ndio.
Itakuwa affected kidogo bila shaka.
Ehe.
Hiyo hapo.
Hiyo ndio ile usafiri nayo wewe.
Angalau ipakwe pakwe rangi basi, ibadilishwe viti.
Ipaka, ndio, ndio, ndio. Train hii pia sasa hivi kwa Afrika Mashariki ndio ndefu na kilomita nyingi. Tuko kwenye kilomita,
Tukimaliza mpaka
lakini kwa sasa hivi ni kilomita 541 takriban mpaka Dodoma.
yes, mpaka Dodoma.
Sifikiri kuna treni nyingine Afrika Mashariki ambayo ina urefu kama huu. Nafikiri inaisha kwenye 400, ni 492 kilomita 492.
Sina hakika ile ya Mombasa Nairobi. Okay. Okay. So yetu ni ndefu na faster.
Ni ndefu. Fast. Okay, kwenye speed pia.
Ni faster.
Na hapa bado hatujafungua ile full speed.
Bado hatujafungua full speed.
Kweli kabisa, lakini ni kabisa.
Tukifungua full speed ni faster.
Lakini mama, ni kitu kikubwa sana kwenye miradi.
Yes.
Na unajua
Kadogosa anakuja? Maswali mengine atajibu yeye hapa. Naona Baby Kabaya anakolea sasa hivi.
Nafurahi mazungumzo yetu. Tunajifunza mengi na ni fursa adhimu. Unajua wakati unafanya hotuba zako unataka kuuliza maswali pale pale. Sasa hii fursa ndo nimeipata, namshukuru Mwenyezi Mungu. Angalau na pia Watanzania watapata kujua mengine mengi.
Yeah.
Umeelewa ubora wa kusafiri na SGR. Karibu sana.
Njoo hapa binti yetu. Kadogosa kaa hapa.
Oh, shukrani, asante.
Karibu sana.
Oh, shukrani.
Wewe mpishe binti apite huko.
Karibu. Haya.
Wamenikaba na maswali hapa. Sasa mwiteni mwenyewe aje.
Sawa Mheshimiwa Rais.
Mheshimiwa Kadogosa, tulizungumza pale asubuhi, lakini nilikuwa naongea na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye mazungumzo tu hapo kwamba kilomita ngapi safari yetu kutoka Dar es Salaam tumeanza kama dakika 10 hivi au 5 6, hatujafika 10 kabisa, na urefu wa kilomita na biashara inaendeleaje upande wa treni?
Okay. Kwa maana ya kutoka hapa Dar es Salaam mpaka Dodoma ni kilomita 445.
Ukiona Coca-Cola.
Sasa unaweza ukasikia kwenye ripoti ya Rais tumesema tumejenga kilomita 722 kwa maana ya Makutupora.
Yes.
Kwenye ujenzi wa reli kuna kitu kinaitwa loops au njia za kupishania. Kwa mfano ukiingia hapa unaona tunaweka njia mbili, kwa hiyo unaweza kupanga treni kama nne.
Ndio.
Lakini tutakapoenda tunapofika kuna sehemu inaitwa Marshall, utakuta kuna njia 30 na 33, 35 kwa ajili ya kupanga treni kwa ajili ya kuondoka kwenda bara ya mzigo.
Ehe. Ndio.
Kwa hiyo kwa mara nyingine tuliposema kilomita 722, maana kuna kilomita zile za moja kwa moja na kilomita zile za kupishania ambao unajenga kama unavyojenga kwa kawaida. Ya, sasa umezungumzia kuhusu kwamba mpaka sasa tunaendeleaje na full operation. Tunaendelea vizuri sana. Sasa umeanza kujenga sasa part ya ripoti ambayo nitakusomea Mheshimiwa Rais. Mpaka sasa hivi tangia tuanze, tulianza uendeshaji wa awali tarehe 14 Juni. Baadaye tarehe 25 tumeanza vile uendeshaji wa awali kabla Mheshimiwa Rais hajaja kufungulia. Tumesafirisha watu 188,000. Na hiyo mpaka tarehe 28 mwezi wa 7. Ukiangalia average ya siku tunasafirisha watu karibu 7,000 na kwa siku.
Kwa siku? Okay, hongereni sana.
Inawezekana usiamini.
Yeah.
Na tunategemea kwamba hiyo hali kwa sababu ujue tunaishia Dodoma sasa hivi, lakini tutafika mpaka Makutupora. Makutupora ni Singida pale. Sasa tunazungumza kama kilomita 48 kufika Manyoya. Kwa hiyo tunategemea kwamba hii hali itazidi kuongezeka zaidi.
Sawa sawa.
Na kitu kimoja ambacho tume experience na pengine hatuforesee hivyo ni kwamba watu wanachukua treni hapa, wanachukua masaa matatu takriban, tunaanza ile ya pili, masaa matatu na nusu mpaka dakika 40, ingine zikafika mpaka masaa 4.
Ndio.
Wanapofika Dodoma wanapanda kwenye mabasi kwenda Mwanza, wanapanda kwenye mabasi kwenda Iringa, wanapanda kwenye mabasi kwenda Arusha, na wengine wa Kagera, wengine wa Geita.
Ndio. Ehe. Yes. Ndio. Ndio.
Kwa mtu akifika sasa akiondoka saa 12 hapa mpaka kwenye around saa 4 anachukua basi lake la kutoka Dodoma, atafika Mwanza hadi kwenye saa 11, 12, wakati alikuwa anafika saa 8 usiku, saa 7 mpaka saa 8 usiku. Kwa hiyo hata hii nafikiri inflow kubwa tunayoiona sasa hivi kwa sababu watu wamejiongeza wenyewe kwamba sisi tuliforesee kwamba safari za kwenda Dar es Salaam, Dodoma, lakini sasa hivi tunachukua watu wa Kagera, watu wa Geita, watu wa Mwanza, watu wa Mara, watu wa Iringa, Mbeya, watu wa Arusha wanakuja kupanda.
Asante sana, nashukuru sana. Mheshimiwa Rais, mama yetu kipenzi chetu, kwa nini ulichagua mradi huu kuendelea nao wewe mwenyewe binafsi? Kuna miradi mengi bado tu yanahitaji Mheshimiwa Rais awe anasimama, lakini naona kama hii imeingia moyoni mwako zaidi.
Unajua, labda nisiseme mradi huu peke yake, lakini kuna miradi ambayo tulianza awamu ya 5 na mimi nikiwa makamu wa rais.
Naam.
Kwa hiyo ni miradi yangu pia, ni miradi yangu pia. Na Utakumbuka mradi huu, lakini mradi wa bwawa la Nyerere, mradi wa Kigongo Busisi na madaraja kadhaa mengine, mradi wa daraja la Tanzanite.
Na
Ni miradi ambayo tulianza nayo awamu ya 5. Sasa kwenye serikali yenye utawala bora na serikali inayozungumzia sustainable development, maendeleo endelevu, huwezi kuacha hiyo miradi.
yes.
Hiyo miradi ni muhimu sana, kila mmoja una umuhimu wake. Kwa na ndio maana nikasema naendelea na hii miradi. Na uzuri ni kwamba kwa sababu tulianza awamu ya 5, walikuwa najua nitakwenda nayo vipi, tulianza kwa madhumuni gani na tunakwenda nayo vipi.
Ndio.
Kwa hiyo haikuwa shida sana, lakini ilikuwa shida.
Ndio.
Kwa mfano bwawa lile kulikamilisha, na leo tunasema tuna kilowatts 705, 750 extra kuliko tulizokuwa nayo. Na kwamba reli sasa tayari leo tunazindua kwenda Dodoma, ila najua kulikuwa na trip before ya kwenda Dodoma. Sasa yani naweza kusema nina faraja kwamba yale niliyoanza na mwenzangu marehemu nimeweza kuyakamilisha.
Naam.
Daraja la Tanzanite limekamilika, umeme tayari tumewasha, hii mpaka Dodoma tayari, hasa kule mbele tutakwenda tumalize.
Naam.
Kwa hiyo ni miradi ambayo kwa Tanzania ni muhimu sana, na usingeweza kufikiria miradi mengine mikubwa kama sio hii.
Kweli.
Kwa kuanzia, japo tukimaliza hii tunaweza tukafikiria mengine mikubwa ya kuleta maendeleo Tanzania, lakini hii ilikuwa muhimu sana. Tumeanza tu, faida umezisikia hapa kwamba kwa siku watu 6,000 7,000 kusafirisha si maskhara, si maskhara.
Umezungumza vyema Mheshimiwa Rais kwenye suala la tangia safari imeanza tarehe 25 Julai kama sijakosea ya Dodoma, yes, kwenye treni na tayari
Kwa maana safari damu.
Alikuwa anakimbia kutumbuliwa sababu nilimwambia ikivuka Julai hawajaanza safari ya Dodoma, mimi na yeye. Kwa hiyo nilipoiona ile nikasema smart Kadogosa, smart Kadogosa.
Smart move, smart move. Lakini pia ni bora watu walianza ku experience kabla wewe.
Kabisa kabisa.
Ni kweli kabisa. Ndio swali ilikuwa inakuja baada hapo ni kwamba tayari iko fully booked. Ukiangalia tu ukienda kwenye booking unakuta tayari booking zimejaa.
Yes.
Hata tu pale tangia tumefika asubuhi, mama ile treni imeondoka saa 12, kwa hakuna nafasi ya kusimama.
Ndiyo.
Ni kama ulikuwa saa 12 kwa hakuna nafasi ya kusimama. Train ilikuwa fully booked. Kwa hivyo na pamoja kwamba tangia serikali ya awamu ya tano mlianza kusisitiza kwamba makao makuu Dodoma iwe sasa ndio sehemu ya biashara, makazi na kila kitu. Treni imefanya leo tu asubuhi watu walikuwa wengi kabisa. Kwa hivyo movement imeongezeka sana.
Yes, yes.
Mradi hata kama unasema ilikuwa kuna wakati ina changamoto, imeleta manufaa.
Sana sana.
Nafikiri tuta break even kwenye
Miradi kama hii wakati mwingine huchukulii kwamba ni mradi hasa wa biashara, unauchukulia kama ni mradi wa huduma kuleta maendeleo zaidi. Ehe. Kwa mfano mradi huu unaweza ukachukua miaka ku break even kwa sababu investment yake ni kubwa sana, lakini angalia aftermath effect ya huu mradi, kusafirisha watu, kusafirisha bidhaa, kusafirisha nini, italeta maendeleo makubwa sana. Kwa mradi huu unauchukulia kama ni huduma pia, not necessarily biashara haswa. Sawa sawa na shirika la ndege.
ndio.
Shirika la ndege wakati mwingine pamoja na kwamba linafanya faida, lakini lisipofanya faida huwezi kuwalaumu, kwa sababu unaangalia faida zingine zilizoletwa na zile safari za ndege, kuleta watu ndani, watalii, nini. Sekta nyingine zinafaidi zaidi kuliko shirika lenyewe linalotoa ile huduma. Kwa hiyo tuta break even
Someday huko mbele.
huko mbele tutakwenda kufanya faida, lakini kwa sasa tuone zile spillover effects, matokeo yale mengine ya maendeleo maeneo mengine ni makubwa sana.
Ndio. Ni kweli kabisa. Na sio kitu
Sasa hivi kulikuwa kuna watu wanalalamika, tuseme wako Dodoma, wanafanya kazi Dodoma, familia ziko Dar, unaona, na mtu inabidi akae wiki 2 Dodoma, hajaona familia huko. Niambie sasa hivi aondoke hapa na treni ya saa 11:30, saa 2 yuko Dodoma, akitoka saa 11 Dodoma, saa 3 yuko nyumbani Dar es Salaam, analala na familia, anaona watoto.
kweli kabisa.
Kwa hiyo faida yake ni kubwa.
Kwanza hatatumia pesa za kodi kule, na kama amekodi da kwa familia ataendelea kubaki na familia, lakini ile connection na familia bado inarudi inabakia pale. Unajua watoto wetu hao watukutu wengine, baba hayupo anafanya anavyotaka, mama mpenzi wa wote, si mama mpaka baba akija mama kishasahau hata nichongea.
Ndio.
Lakini ukiwa pale pale unapata ile connection na bond na familia. Kwa hiyo mradi utauona ni reli tu, lakini after nanize spillover effect nyingi sana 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 sana.
Ripple effect nyingi mno, ni kweli kabisa. Nimependa umeingia kwenye sehemu ya mama, familia. Tumepata faraja kuwepo. Najua unanifahamu kama Clouds, bado niko Clouds. Clouds ni ya baba. Sasa mama ni malkia sasa hivi. Na malkia, unavyojua malkia ni yule ambaye amevaa taji, si ndio?
Yes.
Ila sisi malkia tunamfafanua kama mwanamama anayethubutu, mwanamama ana ujasiri, mwanamama ambaye anajiamini na hakati tamaa. Sio jinsia tu, lakini mtu ambaye anajituma. Mama, umetueleza kabisa ulikuwa na wakati mgumu, wakati umeanza tangia serikali ya awamu ya tano mpaka sasa hivi umeipeleka. Huo ni umalkia. Huo ni umalkia. Sasa hivi una keti na sisi na Watanzania wengine tunajua ni malkia namba moja kwenye hilo. Ulithubutu, ujasiri, hukukata tamaa, na leo tunaketi na wewe.
Mnafikiri hivyo?
Tumefikiri hivyo, tumeiona.
Mi nashukuru kama mliona hivyo.
Sio kufikiri, tumeiona. Ehe, malkia sio jinsia tu, kwamba umezaliwa jinsia ya kike, hapana. Malkia ni uthubutu.
Okay.
Ehe, nafikiri tukiangalia wale malkia wengine ambao walikuwa na taji walikuwa wanafanya mambo makubwa, ambao wamethubutu na ujasiri.
Okay.
We mamangu, malkia namba moja taifa letu, nani ni malkia wako?
Hilo swali sijui nijibu, naona tumeshafika. Nadhani tuliweke.
Haya, tunaliweka. Naam.
Tukitoka hapa kuelekea hivi nitajibu hilo swali.
Inshallah. Inshallah.
Haya, asante.
Asante.
Sababu naona tumeshafika, watu wako wengi.
Ndio. Asante.
Asante. Hapa ndio Pugu Station sasa.
Few minutes. Anakaribisha Mheshimiwa Rais.
Kunapigwa ngoma gani? Naona watu wanacheza tu, kila mtu na staili yake.
Anakaribisha Mheshimiwa Rais only 10 minutes.
Siku ya furaha leo.
Eh?
Siku ya furaha.
Day out. Oh, okay.
It's fine.
It's fine.
Yeah.
Aje cha.
Waini basi. Waini. Kama mnatoka waini mapema. Wanaotoka watoke.
No. Ni sisi nilizuia watu wasishuke. Yeah. Kati. Kati utaunga baadaye.